Yesu anamwambia Petro, na kukabidhi wewe funguo za ufalme, utakalofungua litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kuna watu ambao mbingu zimewapa vitu, zimewapa thamani, lakini hata mbingu hazijawahi kusapoti ile ulicho nacho. Unafanya vitu, unafanya mambo, lakini unagundua kabisa nina uwezo zaidi ya ule nilionao, nina maono zaidi ya yale nilionayo, kuna mahali naweza kufika, lakini shangaa kwa nini mbingu hazinisapoti. Unaomba mwenyewe, unafunga mwenyewe, lakini hauoni matokeo. Unalia, lakini hauoni matokeo. Jiuliza kwa nini? Kwa nini? Ni kwa sababu mbingu huwa haziwezi kusapoti kitu ambacho milango yake imefungwa. Sio kwamba Mungu hajakuita, sio kwamba Mungu hakupendi, sio kwamba Mungu hajakuandalia kitu kizuri, lakini kuna mtu mmoja tu ana funguo, bado hajafungua mlango ambao utafanya mbingu zikusapoti. Na mimi Mungu alinipa upako, alinipa roho wake sahihi ya kwamba nitamke kitu ili mlango ufunguke kwenye maisha yako, ili mbingu zikusapoti.
Amen.
Kuna watu ambao hamjajua ya kwamba wewe na malaika ni marafiki, hauelewi. Lakini baada ya funguo, baada ya kufungua, baada ya milango kufunguka, kuna aina ya mlango mmoja tu ukifunguka, nataka nikwambie, utashangaa malaika wakipanda na kushuka nyumbani kwako.
Amen. Amen.